Ya Massawe Japanni.
Taja nitaje.
Massawe Japanni. Massawe Japanni.
Come slowly.
Radio Jambo. Ongea usikike.
Right now though, in the studio. Ehe. Anajiita nani? Henry Desagu. Karibu sana kwenye show.
Ah, thank you. A boy from Mwihoko.
Ehe.
Mm?
A boy from Muhoko.
Mwihoko, Mwihoko, Mwihoko.
Mwihoko. Ehe.
Niko ndani, nasema radio.
Mukura suti.
Yai, uoni, unajua siku hizi nasikia serikali inapeana kazi, unaweza enda mahali waniitishe CV.
Shati leupe na tai kama ya Uhuru.
Kutisha ni kutisha. Mm?
Okay. 10 things you probably did not know about online comedian Henry Desagu.
Unavaanga suti.
Wacha tuangalie, unajua. Mbona sioni kitu strange hapa?
Mwambie, eh? Mwambie niko ndani ya chemi chemi ya ukweli.
Okay, so Henry Desagu, kwa mtu ambaye pengine anawasha redio kwa safari ya kwanza na hajawahi kukusikia wala kutambui, Henry Desagu ni nani?
Ehe. Ah, Henry Desagu ni an online comedian. Nafanya comedy social media na sasa mitandao ya jamii.
Kwa mitandao. Okay.
Nafanya tunaziita michezo ya kuigiza midogo midogo ambayo ni short ya kufurahisha mtu, skits.
Skits. Okay.
Naweka kwenye Facebook, Instagram na YouTube.
Okay.
Na ina involve tu maisha yangu.
Wow.
Ni kama ka reality show tunaitanga Keeping Up with Desagu.
Oh, okay.
Yale mambo inaendelea, mimi ni kijana bachelor natafuta mrembo pale nini.
Okay.
So hiyo kuigiza mtu anafuata maisha yangu pale, kuhakikisha huna stress.
Okay. Kwa hivyo inakuwa ni kama diary pengine? Is it a story inaendelea ama kila upload ina story tofauti mpya?
Kila upload ina story tofauti, ile kitu ambayo inafanana ni kwamba ni mimi. Tume create character ya huyo mwenye ni Desagu.
Okay.
Desagu ni kijana anatafuta kazi, hajaipata kazi permanent, anatafuta mke, so leo.
Wait a minute. Desagu si jina lako?
Ah, hapana.
Unaitwa nani?
Cho Ithagu Kifusho.
Aishishi. Mbona nyumba?
Ndio kwa huko. Mtu ara ikuru.
Ai, ati unaitwa nani?
Ithagu Kifusho.
Kifusho. Oh.
Kifusho.
Hebu tuambie tu Gedha, I need a pen.
Ithagu, andika Ithagu kana Kifusho.
Ngoja niandike. Ngoja niandike, wacha niandike.
Leo nimekuletea zinaitwa chemi chemi za Mwihoko.
Lakini watu wengi wanakujua kama Desagu, eh?
Watu wengi wanajua kama Desagu.
So tuwashane na Ifusho.
Niwaambie Desagu, Kifusho wajui ni nani huyo.
Kifusho ina maana gani? Na sauti kama mfuko.
Hiyo hata Kifusho sijui, yenye najua ni Ithagu. Ithagu ndio tulifanya Desagu.
Okay.
Kwa sababu si unajua Ithagu hata wewe umeshinda kukutamka. So tukaipea Desagu ikuwe na swag.
Okay. Idhagu.
Ithagu.
Idhagu si karatasi.
Ithagu means feather.
Oh, okay.
Kwa watu wa nyumba ni feather, like ni feather inaweza fly.
Okay. Idhagu. Why? Ulikuwa kwa mtoto mdogo zaidi ulipozaliwa?
Hiyo ni jina ya mzazi, alikuwa anaitwa Ithagu.
Okay. Okay.
Sasa si unaona sasa mimi naanza Ithagu Kifusho. Kifusho sasa ndio jina yangu.
Mimi nitaka na hiyo kifusho.
Kifusho. Inaenda Kifusho.
Okay, okay. Wewe ni mtoto wangapi kwa familia?
Mimi ni mtoto wa kwanza. Mimi ndio first born.
Oh, really? Okay.
Very serious first born.
Oh. Mko wangapi kwa familia?
Tuko watano.
Okay.
Vijana watatu na wasichana wawili warembo sana.
Okay. Umri wako ni gani?
Umri wangu sasa ndio nagonga miaka 28.
Okay. Wow, at 28. Hakuna ajira Kenya, vijana wengi wanalia sana. Ilikuwaje my dear Kifusho? Anyway, Desagu, ilikuwaje ukatafuta mbinu ya kutafuta pesa na kuingia kwa YouTube? Maanake siku hizi that's the trend, eh? Kila mtu anasema kwamba anzisha kitu yako, just open a YouTube channel, tengeneza pesa.
By the kila mtu hiyo ndio tengeneza pesa.
So ilikuwaje ukajipata kwa mitandao ukifanya comedy?
Oh, tuseme nilikuwa na passion ya acting na ilikuwa inanisumbua kumonetize.
Okay.
Lakini sasa nilikuwa nakaa Nakuru, like I grew up in Nakuru. Kila kitu nililelewa Nakuru.
Yes. Okay.
Alafu nilikuwa nimesoma day school. Unaona ile mzazi wewe ni first born hata amini unaweza enda boarding. Alafu nilikuwa kamili kadogo. So the only way niliishi kutamani nitoke nyumbani. So nikakuwa high school nasoma sana ndio nipate chance ya kuingia campus.
Okay.
So nikakuja KU.
Wow. Wow.
Kukuja KU sasa nikakuwa ile itako extra curricular activity ikawa ni kufurahisha wanafunzi wengine.
Yes. Okay.
Wakati lecturer ametembelewa na wageni, nyinyi ndio mnasimama mnafurahisha wageni nini. So after kutoka campus nikawa naenda audition.
Okay.
Lakini mimi sijui kwa nini audition sina bahati. Mimi sichukuliwi. National Theatre pale naona wanatafuta black and handsome na niko na hizo zote na wanichukui.
Oh. Okay. Kifusho jina.
Kifusho haoni hiyo. So hapo wanatambua Kifusho.
Yeah.
So nikapatana na huyu kazini yangu ako hapa anaitwa Ngure, akawa hata yeye anasomea pale KU mambo ya film.
Okay.
Sasa amesha ako na kakamera kadogo nini.
Ndio, ndio. Okay.
Sasa mimi nilikuwa mtu wake wa practical. Venye akakuja kwangu nikamwambia mimi naweza shooting tu video tuna upload online.
Yeah.
Tuone tu venye tutaenda at least Hata kama na hustle njia zingine kama passion.
Yes. Okay.
Lakini sasa venye tulianza ile, unaona watu wakakubali sana, tukaamua kuifanya job.
Okay.
So tuseme ni venye nilikuwa nimeenda audition, nimetry everything. Inaitangwa the last, ni ile kadi ya mwisho tu unasema hii kiumana, hata naweza rudi Nakuru na nianze kulima mahindi.
Unakataliwa. Ulichoka.
Nilikuwa yani nimetry, nimechoka.
Okay. Wow, kwa muda gani huo?
Nilikuwa nimefanya, si unaona sasa kuna zile 4 years na 2 years after campus.
Okay.
Juu sahii tulianza 2016.
Okay. Tutakaporudi hewani, Desagu atakuwa anatuelezea the biggest check ambayo ameweza kupokea kutoka kwa YouTube channel yake ni ngapi, na mtu anatakiwa kufanya nini iwapo pengine unanisikiliza, unaamini kwamba una talanta na you can actually monetize your talent kupitia mitandao. Kifusho atakuwa
Kifusho.
anatuelezea how he made it, hata wewe uende kakusaidia in a short while. Lakini kama una swali, you know what to do. Nambari yangu ya SMS ikiwa ni 22494 @MassaweJapan, ikiwa Twitter handle yangu. Kifusho, Twitter handle yako?
At Henry Desagu kila mahali.
Okay. Wacha tukae na Desagu ndio watu wasishangae who is Kifusho
Watu washangaa Kifusho ni nani? Eh?
kwa sasa. Lakini niko naye Desagu. Desagu ni mcheshi, lakini content yake anaitupa zaidi kwenye mitandao. Umesema sana sana kwa YouTube, Facebook, Instagram.
Facebook na Instagram.
Okay. Desagu, cheki yako kubwa ya kwanza ulipata pesa ngapi na ulijisikiaje? I mean, umeanza tu kama jokes. Okay. Here you are, kuna YouTube channel yako. Shortly unapata ka message from Western Union. Ala.
Ndio yako bana, kwanza wanakutumia na dola ama unaweza chagua euro currency.
Okay.
Western Union Kenya ndio wanakuambia hii sasa kikenya inaendanga hivi.
Okay.
Hapo ndio nilijua hata exchange rate.
So, okay. So wewe unacheza wapi, kwa euro, dollar, pound?
Nilianza na euro lakini siku hizi nimerudi dola. It's easy to count, ni 100. So whatever you have, you just multiply by 100. Dola kuna venye sijui wa 19 wa nini, hesabu inasumbua.
Okay. Euro, eh? Okay, unasema you are a weak student kwa hesabu.
Kutoka nitoke shule, lakini nikiwa shule.
But really, are you really a kifusho?
Kifusho.
Kifusho gani anashindwa kuhesabu pesa?
Kama umezoea mashilingi alafu uwekewe euro, kwanza utachanganyikiwa.
Inakusumbua kichwa. Anyway, seriously speaking, your first check ilikuwa hela ngapi?
Tuseme kuna zile first check tulipata.
Your first biggest check.
The first biggest check yenye tushaipata, tushaifanya, we did, unajua tumeshafanya one year tujapata client wa maana nini. There is a time tulifanyia kampuni moja hizi za kampuni, nikawafanyia advert online. Wakaniekea cheki ya shilingi 400,000.
Wow. Okay.
Cheki mzima kuwafanyia tu video tu online just to promote their product.
Okay. Okay. Okay.
Hiyo ni kitambo. Kutoka hapo sasa YouTube nayo, kulingana na vile watu wanakuona na kusupport vile tumegrow, utapata unapata cheki ya per month, pengine unapata kuna wakati inaanguka inakuja kina tunaitanga $800, that's 80K, but sometimes you might go up to $2,500 yenye ni 250K.
Okay. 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 Okay.
Kwa kijana ako mwihoko na struggle, unaona pale unaweza kulea timu yako na cast yako.
Wow. We. Oh yes.
Alafu inaenda ikigrow kwa subscribe yetu. Kwanza ningependa kushukuru watu wana subscribe kwa channel yetu. Channel yetu I think ni among tuko top 10 most subscribed channel I think in Kenya.
Okay. Okay. Okay.
So watu waendelee kusubscribe. So hivyo ndio tunaenda tukigrow.
Okay. Yaani kwa ufupi umeweza kutumia mtandao kwa kujisaidia na kwa kujimudu kimaisha.
Hata juzi nimepewa gari ya bure na kampuni nafanyia advertisement.
No way.
Ukweli.
Zawadi ama ni alafu utarudisha?
Zawadi. Sasa si nimefanya kazi, sasa wanakupea zawadi kwa kufanya kazi mzuri ya marketing.
Kampuni gani?
Inaitwa Motorhub Kiambu Road, Motorhub Limited, wanauza magari.
Wow. Wow.
Mimi ni brand ambassador wao, sasa nimemaliza mwaka. Mimi kazi tu ni kuchocha online. Mimi
On a serious note, I'm very impressed by you, eh? Kwamba at 28 umeamua kwamba utatumia mitandao kusema having lunch.
Hata sasa wacha nikwambie, mimi nikiandika having lunch, hapo na have lunch wanafaa wanilipe juu nimesema nakula hapo.
Yes. Okay. Okay.
Like tumetafuta way ya kumonetize.
No, as in umetafuta content yako, umeamua kwamba hutatumia mtandao, just to show off and living a lie.
Nimeelewa.
Umeamua kwamba utatumia mtandao kutafutia pesa na kujimudu kwa maisha.
Hiyo ndio.
Okay. Nani alikushauri uingie kwa mtandao na I mean kupost comedy yako kwa YouTube?
Ilianzaje?
Si ndio nakwambia after kujaribu audition na nini nimekataliwa, nikawa niko pale nyumbani, sasa nafanya, si unaona biashara zingine. Lakini sasa ikafika mahali nikaona niko, unajua venye unakuanga na passion ndani, ni kama tuseme una tamaa ya kuwa mtangazaji, saa zingine hata unaweza zima radio juu unaona wewe hufai kuwa upande wa kusikiza, unafaa kuwa ule upande mwingine.
Okay.
Sasa nilianza tu nikasema nianze kushoot naweka online. Sasa venye nilianza kushoot nikaweka online, watu wakakuwa na share. Tulianza na Facebook. Sasa unaona ukiweka video moja watu over 1000 wameshare. Si unaona whatever you are doing, unaona haiya, kumbe watu wanaifurahia.
Yes.
So ilikuwa tu ni ile last option, like umekataliwa audition. Unajua TV Kenya ni kidogo na zile program usipochukuliwa huna njia ingine. Tuseme kwangu ilikuwa hii ndio njia peke yake.
Yes.
So nikaingia online, alafu sasa nikaamua after kuanza sikuacha, nikakuwa consistent. Alafu sasa nikajenga ka kitu kana ka series, yani kitu watu wanaweza fuata.
Okay.
Alafu nikawa niko unique, niko tu mimi kivyangu tu.
Okay. So kwamba kila mwezi uko na pesa unatarajia, unapokea.
Na tunataka actually tunaenda tukiongeza streams of income. Umeona kuna hizi apps zimetokea sasa, unaweza weka content yako pia ulipwe nini. Sasa tumeenda tukiongeza hizo streams of income.
Okay. Kuna advertisers kwa page yako?
Sikosangi every time at least I have, mi huchukua sana sana deal za mwaka mmoja ama miezi 6. So kila wakati kuna client niko na yeye mwaka mmoja nini, alafu kuna hawa kukuja wadogo wadogo.
Okay. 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 Okay.
Kama sasa niko na kampuni ya
So client mdogo anataka kuja, unamlipa, anakuja, how much do you charge?
We don't have fixed prices cause ina depend.
Okay.
Unajua ukikuja wewe una yard kubwa ya magari na mwingine akuja aseme bana mimi nauza viatu mtaani.
Okay. Okay.
So kila mtu inalingana na kile unafaa umfanyie.
Negotiations, eh?
Is a negotiation win-win ni feel.
Okay.
Alafu unajua sasa nimekuwa niko na team, niko na cast yangu. Kama ni production crew tulianza tukiwa wawili, sasa tuko wengi, tumegrow.
Okay.
So tunaenda hiyo, hata kama ni hizo rates zinaenda zikiongezeka.
Okay.
So you depend na wewe.
Okay.
Kuja useme ni Masai, nasema ah, wewe una pesa, radio pesa ni mingi.
Ah, dada.
So ni negotiation.
Okay, okay, okay.
Lakini sasa kazi kubwa ni kwamba mtu akikupea kazi, umpe value, umfanyie kazi mzuri mpaka wewe ukiona kazi nimemfanyia utamani. Unaona utamani useme hata mimi ningependa huyu kijana anifanyie hiyo kazi.
Okay. Content yako mnatoa wapi?
Content yetu acha nikwambie imechange over time. Tukiingia online hakuna mtu alikuwa anajua Desagu ni nani.
Okay.
So tulianzanga kama mimi ni eyewitness. Unaona ule eyewitness wa huko, the Nduthi guys were fighting over Mutumia.
I remember. Yes. Yes.
He gave him a good hua. So nilianza kama mtu anakaa huko Githurai, anaona mambo inaendelea, anatoa eyewitness.
Hebu fanya skit moja kwanza.
Sasa kama hiyo tulikuwa nasema, so my name was Henry Desagu, I'm these people of Githurai. So here in this stage of Nduthi, the Nduthi guys, they were fighting. So they were fighting over a Mutumia. So the Mutumia came to the first Nduthi guy and told him, Mutumia, will you carry me to Mwihoko? The Nduthi guy said, yes, me I'll carry you. How much will you carry me? I'll carry you for 50. Then the other Nduthi guy had this Mutumia saying, hey, I'll carry you for 50. He said, me, I'll carry you for 40. So he told you, Mutumia, come here, me, I'll carry you for 40. So the Mutumia started moving from the first Nduthi guy to the second Nduthi guy. Then the first Nduthi guy told you, Mo, you are stealing my Mutumia, my customer. Then Kinuthia told him, you go there, you are a gui. Then Mo gave him a good hua. So tuseme basically ni vitu nilifanya kitambo. Ama ingine ati role, I gave him a good like hua.
That's your good. Wow.
We saw Magego. It's like teeth. We saw Magego tabaka out there. So I started as a witness mwenye haelewi Kizungu na Kiswahili vizuri. Unajua tunasema pale Githurai, mtu anakaa pale Githurai, ni mtu ametoka mashinani na hajaingia mjini vizuri.
Okay, okay.
So anafanya bridging ya lugha ya mashinani na mtaa, hapo ndio anafanya bridging.
Okay. Yes.
So tulianza kama eyewitness. Unaona?
Okay.
So tulikuwa kitu iki happen tuna eyewitness.
Okay. So ni content tayari ambayo ipo kwa sana sana kwa current affairs, right?
Then tunacheza current affair. Ukitoka hata kuna video tushaifanya sana about wakati, unakumbuka wakati kulikuwa na hii mambo ya corruption.
Okay.
Wakati kuna wakati sasa kuna wakati unakumbuka ile wakati sijui ilikuwa ni NYS.
Ati wakati kulikuwa na mambo corruption is present. Yes.
Kuna video tulifanyanga ikaenda sana. Nilikuwa naongea kizungu mingi ukemea corruption. Nilikuwa nasema I am bamboozled, I'm bamfuzzled and discombobulated by the shenanigans and hullabaloo surrounding the corruption in this country. Because the corruption quagmire in this country is ignominious, it is lugubrious, it is collywobbos and cattywampus.
Okay.
Actually, Kenyans are wailing in selective amnesia, juxtaposed with obnoxious umbwedede.
How do you remember all those things though?
So
Unakumbukaje hayo maneno yote by the way?
nilikuwa nimependa, unaona hizi vocabulary, nilikuwa wale watu, unaona wale watu hujui kizungu lakini anatisha na words mbili za vocabulary moto.
Anatoa kunyamazisha kikao.
Akikwambia umbwedede kabla ufikirie ni nini, ameweka broken English hapo hivyo. So kuna current affairs, alafu sasa tukatengeneza character ya Desagu ni bachelor, anakaa unaona kule kwa hood.
Wow. Yeah.
Alafu yeye hataki msichana wa hood, anataka slay queen. Ule anamuitisha pesa na hana.
So utapata video ingine tumefanya, nimeambia msichana akuje kule kwangu kejani, amekuja na nduthi na hajaniambia. So akifika mimi nashindwa kulipa ule mtu wa nduthi. Lakini namwambia wewe hukuniambia unakuja, mimi nifikirie utatembea. So tukaanzisha ili kuonyesha kwamba huyu kijana ako mtaani, lakini anataka wasichana wale high class, wale wako kare, lakini yako Mwihoko huko mbele ya Githurai. So content yetu kuna hiyo continuous na bado current affair ikitokea tunaweka. Hivyo ndio generally tumeishi kufanya.
Okay. Wow. Desagu in the house. Una swali kwake, feel free at Massawe Japanni. Mmesikia vijana, tusilalamike kwamba kuna ajira. You can actually do something about it. Wewe mwenyewe uamue kwamba huu ndio mwelekeo nitachukua. Talanta yako ni gani?
Yeah.
Yeah, na ni vipi unaweza kubadilisha talanta yako ikaanza kukuletea pesa na ukajimudu kwa maisha?
Kuipackage, tunaitanga kuipackage.
Yes.
Watu wengi wako na talanta, lakini unaona kuipackage wa kuonyeshe wewe, mtu akuje, unaona ni kama venye mtu anaambiango, show me what you can do.
Yeah.
So kama unaweza ipackage na uwekee watu online, ai Kenya wana support mtu bwana, watakusupport.
Okay. Okay. Una swali kwa Desagu, talk to me at Massawe Japanni, Twitter handle yangu, what's your Twitter handle?
At Henry Desagu.
Okay.
Kila mahali.
Henry Desagu ameuliza kitendawili, ametoa kitendawili. Okay.
Niwaambia nyumba yangu haina mlango.
Nyumba yangu haina mlango. Jibu la
Tupe jibu na usiseme ni ukweli.
Ndani ya studio niko naye Kifusho.
Sir Henry Desagu. Siku hizi niambia wananiita Sir.
Okay. So, oh, really?
Ukiniita Henry Desagu peke yake naweza kataa kuitika.
Okay. Unajiona wapi miaka 5 kutoka sasa, my dear?
Miaka 5 kutoka sasa ile
Yes, tunajua the future is, you know.
future is bright. Mi naona hata macho sitaki kuweka kitu juu ndio nione venye iko bright.
Yes.
So for us tuko na this challenge ya tunataka, unaona hiyo content yenye tunafanya inawafurahisha Wakenya, vile tunaweza ifanya ikuwe bado ni ya Mkenya.
Okay.
Desagu ni yule tu kijana Mkenya wa pale Mwihoko, lakini tuweze kureach watu ambao wako beyond our borders, beyond East Africa.
Okay. Ehe.
Unaona yani ile, unaona kama kuna wale wasanii wanafanya kama Nigeria, unaona kama wale kina Makenjo Comedy wanatufikia sisi, lakini bado tukiona tunaona kama wa Nigeria.
Okay.
So tunataka venye comedy ya Kenya tunaweza ipeleka kule nje, lakini mtu akiona anaona hii content inamfurahisha hata kama ako Bangkok, Kandahar ama wapi, lakini wanaona huyo kijana ni wa Kenya ama huyo mcheshi ni wa Kenya.
Ndio. Okay.
Hiyo ndio our biggest goal. Na pia to grow subscription, tunataka vijana online wa realize sometimes saa ingine unapata hata usipopata chance pale kwa TV, urealize kwamba kuna TV ya simu ambayo kila mtu ako nayo sasa kila mahali, unaweza kumfikia.
Okay. Okay. Njoroge Maina anasema Wakifusho anaongea kama Terence Macharia. He's very talented, umejituma sana.
Thank you sir.
Anakupongeza zaidi. Massawe jamani, mi napenda sana kipindi chako sana sana wakati wa Ilikuaje. Okay. Sasa hiyo ni lugha gani Desagu? Edgar Wangula nafikiri alikuwa na comment after what you are doing.
Oh, umbwedede.
Oh. Akamchapa kofi.
Huwa.
Wa. Anyway, Desagu, how are you different? Maanake tuseme Njugush pia anaweka vitu vyake kwa mitandao, na siku hizi tunaona that is the trend. Vijana wengi ni kwamba wanakwenda kwa mitandao. Why should I come to you? What makes you stand out? What is your X factor?
Desagu ni Desagu. Wacha nikwambie, my main X factor ni kwamba whatever I act online haiko mbali na maisha yangu ya ukweli.
Okay.
So in a way ni comedy ambayo ni reality. Ni kama mtu, watu wengi wanaona ikiwa reality.
Okay.
Unaona ni reality ya zile, ni kama nimejiweka kwa position ya kijana. Unaona ule kijana ako nyumbani ana hustle kila wakati, anajipata kwa shida, anatamani vitu.
Yes.
Unaona ule mtu ako na shida lakini anatry kuishi life beyond his means. So Desagu, part kubwa sana ya kenye unifanya mimi kuwa unique ni kwamba mambo ambayo na act iko karibu na mimi ni ukweli. Kusikia yeye nikisema nini nini, inanikaribia mimi kama mimi kibinafsi. So unajua kuwa wewe, you are always unique. Unajua naambianga tuliumbwa unique. So mimi kuwa wengine nimejicreate unique kiasi kwamba mimi nikiwatch content yangu pia utataka, ukiwatch ya mwingine pia utataka kuja kuona yangu.
Okay. Okay.
Ndio nasema inaitwa keeping up with Desagu. Nataka kujua Desagu leo alifutwa kazi, alifanya nini hivyo.
Ni story yako.
Ni story yangu.
Okay. Okay. Njoroge Maina alikuwa anauliza ni vipi mtu anaweza kuweka ana post videos kwa YouTube na unalipwa vipi na YouTube? Ungeelezea tu kidogo. Ni kijana mdogo anasikiliza kipindi.
Oh, so YouTube kenye utafanya, utaenda pale YouTube ufungue YouTube channel yako. Ni kama tu Gmail. Actually kama uko na Gmail, you just sign that with that Gmail pale YouTube. Unaenda una sign in. Ukisign in wanakuruhusu, wao wako open. Unajua kenye nilipendea YouTube na Facebook, Zuckerberg wafanyangi watu audition. Wewe ukiweka content yako rusha, watu watakuaudition wenyewe. So ukifungua YouTube channel yako, anza kuweka content. Na uweke content, kitu ya kwanza ambayo kufanya online, kitu ya kwanza ufikiri pesa. Unafikiria kuleta watu, ukuwe na following. Juu kama pale YouTube ndio wakuruhusu tu anaweza weka advert yako, adverts kwa video yako, lazima ukuwe na Umewatchiwa 4000 hours. Hebu imagine watu wamekuwatch for 4000 hours. Hiyo ukimultiply times 60 ni minutes mingi sana sana sana. I think it's over 200K minutes. So alafu ukuwe na over 1000 subscribers. Ukiwa hapo uta apply Google AdSense na YouTube yenyewe wataweka adverts kwa video zako.
Okay. So unapata notification tu kwa simu yako iwapo kwamba umefikia wakati ambapo tayari sasa uko umefaulu kuweza kulipwa, right?
Ukishafika hapo hivyo watakwambia apply for AdSense. Ukiapply wapee kama mwezi hivi, watakuwa wamekwambia kama wamekubali ama hawajakubali.
Okay.
Alafu uweke content ambayo unajua inafuata zinaitwa guidelines.
Okay.
Isikuwe tena unajua ukiwa msanii wewe ni kioo cha jamii, tena usiweke vitu zingine tunaitanga provocative. Kiswahili ni kigumu.
Okay.
So uweke content mzuri, alafu ukisha monetize sasa kama content yako ni mzuri, YouTube hufanya hivi, ikiona watu wanaona video yako haraka sana, wanarusha advert zote zenye zimeletwa karibuni hapo.
Okay. Yes.
So hapo ndio unapata pesa mingi. So hiyo ingine ni hivyo.
Okay.
Na Kenya hata elewa Google tu, aende tu YouTube aulize how to start your YouTube channel.
Okay.
Watampa instruction.
Maneno yako ya mwisho kwa kijana na kusikiliza na all he does is to whine. Analalamika tu, oh hakuna kazi, oh hakuna this, hakuna that.
Kuna nini?
You're 28 years old. Truly a millennial. Unaweza kumwambia vipi your fellow millennial?
Ningependa kumwambia kitu ya kwanza yeye mwenyewe. Kuna kitu inaitangwa kwanza wewe ujiwaze. Unaona katika hiyo age yako ujiwaze, ujiulize ni nini moja mimi nakuanga good? What makes me stand out among the rest? Yaani wewe ukiwa mahali kuna ile kitu yenye ukiwa kwa watu wanakujulia wewe. Ile kitu yenye inakufanya unique. Jiulize naweza ipackage aje niitumie kupata pesa. Kama mimi nilirealize najaribu biashara zinaanguka, najaribu nini, lakini nika realize hata nikiwa nimekaa na vijana wenzangu mimi huweza kuwafurahisha. Nikajiuliza, je, naweza monetize hiki kitu, naweza ifanya ipate pesa. Sasa nikatafuta kanjia ka kuipackage na kuiweka mahali ambao watu wengi wanaweza iona at their own time. So kama uko na talent pale ni kuimba nini, anza kuimba, hata si lazima ukuwe na beat ama nini, imba hata na simu yako, alafu rusha pale kwa mtandao, watu wataiona, na hata kama utajilea kama sisi nini, mwingine hata anaweza kunotice amue kukusupport.
Okay. Okay.
So alafu ukianza don't stop. The biggest challenge youths wako nayo Kenya, anaanza kitu 1-2 months akiona hakuna ileti pesa ana give up. Na sasa the ability, hiyo uwezo wa kuendelea wakati mambo imekuwa ngumu ndio kila kitu. Juu hata sisi tulikaa kama 6 months kabla hata hakuna mtu amekuuliza kama anaweza advertise.
Okay. Wow. Asante sana kwa kuja katika studio zetu. Asante sana for your time. Nafurahi kwamba umeweza kumzungumzia kijana fulani aliye na masikio anaambiwa nini?
Nashukuru sana.
Anaambiwa tazama, anaambiwa sikia.
Asiambiwe sikika. Hata sisi tumeshukuru sana.
Okay.
Na hizo Kiswahili chako tumekipenda. Kimenyooka nyoronyoro.
Kifusho.
Kimenyooka.
Asante sana kwa kuja. Mimi nasema asante sana kwa wale wote ambao wameweza kusikiliza kipindi kutoka saa 4 mpaka sasa hivi. Edgar Ngula, mshindi wangu wa mwisho, asante sana kwa kujibu swali. Okay? Mlango wangu hauna,
Nyumba yangu haina mlango.
I mean, oh my God Jesus. Nyumba yangu haina mlango.
Haina mlango.
Jibu likiwa bas.
AI.
Edgar Ngula, nitakuwa nakuwasiliana nawe nikueleza jinsi ambavyo utakuwa unapata hela za kwako.
Ai, ai, huyo ni genius.
Ah, really genius, really. Hii ni rahisi sana. Can you stop ding the word genius? I see you.
Ni time ya Massawe Japanni, Radio Jambo.